Yes, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama kile ambacho tumekuandalia. Of course leo tuna furaha sana kwa sababu logo inasomeka ni Talent Online TV. Tuko mtaani kuzungumzia mchezo wa RS BERKANE dhidi ya Simba Sport Club. Tuko na wadau, tunafahamu kwamba wadau ndo watu ambao huwa wanakuwa wanafuatilia michezo sana. Tushawahi kupita sehemu nyingi nyingi, lakini sasa raundi hii tunachafua ipasavyo. Kumbuka pia popote ulipo unaweza kuachia comment ili tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. United States, achia comment. Kenya, Uganda, TZ, tutakuwa tunapata pia mchango wako kwa sababu tunaamini bila wewe tusingekuwa Talent Online TV. Basi leo tuko mtaani na tuko na Sadiki, moja kati ya watu ambao ni wadau wazuri sana. Sadiki, bwana vipi?
Bwana poa.
Mambo ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, tunakutana tena ikiwa ni wasaa mwingine huu na tunafahamu kwamba tuna mchezo ambao ni wa RS BERKANE dhidi ya Simba Sport Club. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Simba wameondoka na Chota Chama na tunafahamu Chama ni moja kati ya wachezaji ambao walitumikia Simba vizuri, lakini baadaye akauzwa akaenda BERKANE, lakini wamemrudisha. Sasa kuondoka kwake na timu ni moja kati ya kitu ambacho kinaipa Simba ushindi mchezo wa kesho.
Akiipa ushindi kinaipa ushindi na kinaongezea chachu kwa wachezaji wenzie ambao alikutana nao ambao hakuwa nao kipindi cha mara ya kwanza. Umeona eh? Kwa hiyo kwenda naye mtu kama yule pale, kuwa pamoja na timu, kuungana naye, kufanya mazoezi na wachezaji wenzie, kuna baadhi ya vitu kwa sababu Chama ni mchezaji mzoefu na Chama ni mchezaji ambaye tunasema ni professional player, umeona? Mchezaji mzuri, ashacheza Simba kwa mafanikio makubwa, akaenda hapo RS Berkane akacheza, umeona? Japo ndo kwa matatizo ambayo yametokea, tuseme karudi tena nyumbani, anafanya vizuri na itawapa chachu mashabiki, wachezaji wa Simba, viongozi, naona itakuwa hamasa vile kwa wachezaji kuwasaidia kupata ushindi katika game ya kesho.
Kuna tabia fulani ya kuchukiwa mchezaji, na kwenye magazeti leo bwana, nimekutana na habari inaambia Chama atoboa siri za BERKANE. Sasa BERKANE hawezi wakamchukia Chama.
Unajua soka sio soka sasa hivi ni mchezo wa wazi. Umeona, hakuna siri katika mpira. Umeona? Kwa hiyo wale BERKANE watakuwa na mambo yao labda, lakini sio siri ya kihivyo ambayo Chama anaweza akaiongelea. Na kuondoka pale BERKANE, Chama sio mchezaji wa kwanza. Umeona, wachezaji wengi wameondoka na wengine wamesajiliwa. Kwa hiyo okay, anaweza kuna vitu fulani fulani anaweza akavitoa kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba kwamba ubovu wa BERKANE uko sehemu fulani, au goalkeeper wa BERKANE mbovu sehemu fulani, beki wa BERKANE labda kusema hivyo yani. Kwa maana hiyo, kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza kusema kwamba anaweza akawa mchango mkubwa na chachu kubwa kwa Simba kupata ushindi.
Simba anaongoza kundi D akiwa na pointi zake 4 hadi hivi sasa, na anayemfuata ni ASEC ndio ambaye alipoteza hapa nyumbani, lakini akaenda kamfunga BERKANE. BERKANE anaingia kwenye mchezo huu akiwa kwa mtazamo wako, anaingia kwenye mchezo huu na yupo nyumbani tunafahamu, anaingia akiwa na mbinu gani?
Cha kwanza BERKANE ataingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu mchezo wa kwanza nadhani ndio kama amepoteza kwa mabao 3-1, umeona. Kwa hiyo mechi inayofuata anajua anakutana na Simba na timu ambayo ni ngumu na ina uzoefu wa mashindano ya Afrika, umeona. Kwa hiyo BERKANE ataingia kwa tahadhari kubwa na ataingia kwa kuona anakutana na timu gani, anakutana na timu bora ambayo ina uwezo wa kila kitu, ushaona. Kwa maana hiyo atatumia mbinu zake, na akiwa nyumbani sisitegemei kama BERKANE ata defense, itabidi ashambulie apate matokeo. Umeona? Na Simba nao sitegemei kama atakuja kucheza kwa kurelax au kufanya, inabidi Simba washambulie vile vile, wataingia kwa kasi kupata matokeo ya mapema ili kumchanganya mpinzani wake. Umeona? Kwa hiyo swala la BERKANE kuingia, ataingia kwa tahadhari kubwa, lakini ataingia huku akiwa na kumbukumbu anakutana na timu ambayo iliyo bora katika mashindano ya Afrika. Yeah.
Tumeona kuna changamoto ya hali ya hewa. Tumemsikia hata tunaweza tukamuita ni beki Erasto Nyoni amezungumzia hali ya hewa ya Morocco ni tofauti kidogo na hali ya hewa walioikuta Niger. Hii inaweza ikawa ni changamoto kwa wachezaji wa Simba na kupoteza mchezo.
Kwanza nilisikia kuna wachezaji kama wawili hivi ilisemekana kama wana malaria, sio wanaumwa, ni Bernard Morrison na Shomari Kapombe. Umeona, hiyo ni kweli inaweza kuwa ni changamoto, lakini sidhani kama itakuwa changamoto kwa timu nzima. Umeona, mimi na imani yoyote pale Simba atakayepewa nafasi na akafahamu uzito wa rogo ya Simba, uzito wa jezi ya Simba na uzito wa mashindano yenyewe husika, na imani kama mchezaji anapenda na anatamani kutumia fursa hiyo ili kufanya vizuri na kuisaidia timu yake. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea au changamoto yote itakayoweza kutokea kwa mchezaji yote atakayepata nafasi pale Simba ambaye yuko benchi anatamani mchezo. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba wanaotamani mchezo. Umeona, wote wanautaka mchezo. Na kwa sababu wanajua mafanikio yake na wanajua akipoteza watakuwa katika nafasi gani.
Kundi ndio anaongoza Simba, lakini sio kundi jepesi, bado kundi gumu. Yoyote anaweza kupata nafasi ya kufanya vyovyote vile. Umeona? Kwa hiyo na imani kabisa changamoto inayotokea kama kwa Shomari Kapombe, labda kwa Bernard Morrison, mimi nadhani wapo watu ambao wanaweza kuchukua nafasi zao na wakacheza vizuri. Na hiyo hali ya hewa mimi nadhani ni kweli, kwa sababu kule na huku ni tofauti kidogo, kule kuna baridi,